Akasema mchungaji, jambo langu ni gumu, linahitaji uniombee. Tena usiombe maombi ya kawaida, ufunge. Ufunge kuanzia siku 3-4 ili Mungu asikie maombi yangu. Yaani mimi nifunge, yeye aendelee kula. Hawa ndio viumbe wanataka vitu vya mkato mkato. Ndio maana nimekwambia siku hizi watu maombi wameacha, mambo ya Mungu wameacha, wanataka shortcut. Ndio maana siku hizi biashara za maji ziko na nguvu kweli kweli, biashara za mafuta, sijui biashara za chumvi, sijui picha za wahubiri zina soko kweli, kwa sababu zimekutana na wavivu. Mtu anaona sasa ya kuomba nachoka, nipe maji ya upako, ili nikitaka kulala najipulizia tu. Nikitaka kwenda safari, mambo ya kusema Yesu unilinde, nakemea pepo, sijui nafanyaje. Hey, maji. Yaani hataki kuomba, anataka kuwasha gari, anapuliza tu maji. Tayari. Ndio baadaye anakagari kaka kanagonga pa, anasema jamani nimepulizia na maji. Yaani kuna watu mambo ya kiroho kufanya yeye hataki, anataka kuhudumiwa. Na mitume na manabii wameshajua kwamba wewe ni mvivu. Kwa hiyo wanatumia uvivu wako kujitajirisha. Ndio nasema nataka nikuone hivi hivi. Unaniona hivi hivi. Umejipangaje? Si nikuone nije unione. Muone sekretari pale. Nifanyeje? Kaache hela kuniona mimi tu 200,000. Wala uniombee. Sasa nikuombee hivi hivi. Tatizo lako ni kubwa, linahitaji sadaka ya kufungua. Sasa unajiuliza, hili tatizo ambalo linataka ujiunge kifurushi, hili tatizo gani hili? Hivi kama watu wenye fedha ndio wanapaswa kuombewa, masikini mtaenda wapi? Hivi wale akina Bartimayo walioombewa vipofu wakaona, hivi wangepata wapi ya kumpa Yesu ili macho yaone? Wangepata wapi? Kuna watu wengine waliombea mpaka maiti zikafufuka. Maiti zingelipa nini? Imefika mahali yote haya kwa sababu na wewe umekuwa mvivu. Hutaki kuomba, hutaki kusoma neno, kila kitu nataka mkato mkato. Eti ya saizi niko na picha ya mhubiri. Wakati mwingine unajua kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake kabisa. Yaani unatembea na picha ya mhubiri ndio unalinga nayo. Mhubiri mwenyewe anaomba na kufunga. Mhubiri mwenyewe anaamka na usiku kukemea, kuomba. Alafu wewe useme picha yake ikusaidie wewe. Si shetani angemuogopa yeye physically. Mwangalie jirani yako, mwambie acha ushamba, acha kuanza kuomba. Mwambie anza kuomba. Usikae mkao wa kuhudumiwa, mkao wa kila kitu fanyiwe, kila kitu wakuombee, wafanye nini? Ndio maana nyumbani kwenu ibada zimekufa. Hakuna ibada. Watu wanalala bila maombi, wakishakula kulala. Unafikiri shetani mjomba wako? Wengine hata wakifanya tu ibada, itwe tu akivivuvivu. Tuimbe beti moja. Usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Mwingine wakati mnaimba watatu wamelala. Amebaki yule aliyekuwa ameshika tenzi. Mnalala. Anamaliza, haya basi tuombe. Anaomba, mpaka anasema ameni. Hakuna aliyesema maana wote wamelala usingizi. Ndio anawaamsha. Nimesema ameni, nimesema ameni. Alafu mtarajie humo ndani kusiwe na mizimu, kusiwe na mpepo, vitu vya kutembea kwenye bati, hivi vitu vya nini, mikosi. Kwa maombi hayo mnayoomba mnafikiri shetani shemeji. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine na wewe komaa. Acha kukaa mkao wa kutaka kuhudumiwa. Miaka inayokuja sasa, niliwahi kuhubiri miaka 20 iliyopita kwamba jamani, tunawaambia muokoke, mumpe Yesu maisha, muwe waombaji, kwa sababu miaka inayokuja haya maombi mnayoombewa leo mtayalipia. Watu Wakasema mzushi anaongea vitu hata havipo. Je, haijafika sasa? Unaenda sehemu zingine baba yangu, unaenda sehemu zingine wameandika menu. Pepo 300,000, si typhoid 50,000, si vitu gani. Ukisema nina shida wanasema angalia hapo. Kwani hayapo? Hamuyaoni? Mama mmoja alikuja kwenye mkutano, tunasema wagonjwa waje mbele. Akasema sijui hawa nao wana bei kubwa kama huko nilikotoka, lakini hawajataja, basi shauri yao, mimi naenda hivyo hivyo, nitasema sikujua. Akaja, tunamuombea, kumbe alikuwa na mapepo yakalipuka, peleka huko, akaombewa, akafunguliwa. Amefunguliwa. Akasema jamani, samahani sikuuliza bei. Tukasema hukuuliza bei ya nini? Hii matatizo nilikuwa nayo, mmeniombea bila kupatana. Sasa kama bei ni kubwa basi naomba mnikope, yani mimi nikatafute. Sasa sisi hatumuelewi. Anaongea lugha gani? Tukasema unamaanisha nini? Hao mapepo bado yamo wewe. Lakini dalili zinaonyesha katoka. Tukamwambia mama unamaanisha nini? Akasema namaanisha wakati unaita watu mbele hukutaja bei ya kufanyaje, ya kuombewa. Unamaanisha nini? Ndio akatuambia nimetoka huko wamenifukuza kwamba bila 200,000 hatukuombei, ndio nikawa narudi, ndio napita kwenye mkutano wenu mnasema wagonjwa waje mbele. Kwa hiyo nikakuta hujataja, ndio nikapita. Nikasema nani aliyekwambia tunaombea kwa fedha? Huko wamenifukuza. Jamani. Tukamwambia imani yako imekuponya. Akasema kwa hiyo niondoke. Ondoka. Akasema hivi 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 hivi. Kama una sadaka kamshukuru Mungu kwenye kanisa lako. Unajua kilichofanyika? Alienda kukusanya ukoo mzima. Kusanya kina shangazi, kusanya, akasema kuna mahali bure, bure, bure. Yale mashaitani yangu ameniombea bure, twende. Kaya na kijiji kwenye mkutano. Sasa nachotaka kusema, hebu muwe mnatuelewa tunapowaambia ukweli. Usipende kuhudumiwa. Koma, tafuta Yesu kwenye maisha yako. Kabidhi maisha yako kwa Mungu wako. Huyu Yesu tunayemuomba ni Yesu wa kwako pia. Saa nyingine ukiona unapiga simu kina Mgogo wanalinga, si kina nani wanalinga, useme no, Jehova yuko hai. Useme napiga simu kwa Mungu ambaye yeye hajawahi kutukatia, hajawahi kuwa busy. Shikaneni mikono pale kwenye familia, anza kuomba. Ombea katoto kenu, ombea mumeo, ombea mkeo. Koma, utauona uwezo wa Mungu. Ngoja nikwambie, kuna watu mko hapa mna vipawa vya miujiza, mna vipawa vya maombi, lakini bahati mbaya umejidharau, umejiua mwenyewe kabla hujauawa na mtu. Unafanya na maombi mpaka unafika mahali wewe mwenyewe unayakataa maombi yako. Baba, katika jina la Yesu. Anasikia kweli. Unayafuta wewe mwenyewe. Wewe ni mwana wa Mungu. Yaani kwenye viwango vya utoto wote ni watoto wana wa Mungu. Usijidharau. Kikubwa, kabidhi maisha yako kwa Yesu. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Awe mtawala wa maisha yako. Tayari ukisha kabidhi maisha yako, wewe ni mtoto wake. Omba. Ni kweli tutatofautiana viwango vya miujiza kwa sababu Mungu anagawa karama. Kuna mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi. Mimi ukiniambia niimbe kama mtoto wangu pale, siwezi. Nitakata koo. Amen. Hallelujah. Kwa sababu Mungu amemjalia anaimba utafikiri hakuzaliwa. Lakini ndio kitu ambacho Mungu amempa kulifaidisha kanisa. Amen. Na yeye kuna vingine hawezi. Kimwambia funga vyombo, atakata, ataunguza. Ukimwambia piga kinanda, huenda sijui kama unajua, unaweza ukang'oa akili. Lakini Mungu amempa kingine ambacho wengine hatujapewa. Kwa hiyo tunafaidiana.